Mimi na bilioni 1.
Kwa hiyo unamiliki bilioni 1.
B.
Iko benki hiyo.
So unaelewa vizuri? Nina B, sio mi. B.
Bilioni 1. Inapumua tu huko benki tu.
Na mtoto wangu ni
Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye amefanikiwa kweli kweli kwenye game ama kiwanda cha muziki wa Bongo Flava Tanzania. Harmonize anamiliki ndinga nyingi sana, ndinga kali, ndinga za kifahari, lakini pia Harmonize ana mjengo mkali sana kama mnavyoona hapo juu umeandikwa Konde Village. Sasa nikaona kidogo tuzungumze utajiri wa mwanamuziki Harmonize. Bwana, unazungumziaje utajiri wa Harmonize?
Kwanza kabisa Harmonize amejipanga. Amejipanga na sasa hivi ni rasmi kabisa, huenda tukapata bilionea mwingine kijana Kwenye muziki wa kizazi kipya.
Kwenye muziki.
Tunaona hata pia management yake kuna wanashaini tofauti na mwanzo, na ukiangalia pia rebo ya Konde Gang sasa hivi na takriban kama miaka 5 hivi. Kwa hiyo hayo ndio matunda na mafanikio ya mwanamuziki Harmonize ambayo sasa hivi tunayaona.
Muziki unalipa.
Muziki unalipa, muziki wa Harmonize sasa hivi unalipa, na kama mnavyoona Harmonize sasa hivi ameshine, manager yake jembe ni jembe, sasa hivi wanakula matunda. Nadhani ukizungumzia wasanii ambao wanamiliki mkwanja mrefu kibongo bongo hapa, wa kwanza tunaweza kusema kwamba ni Diamond Platnumz, wapo pia msanii kama King Kiba, lakini pia wapo kina Professor J, wapo wakina Sugu pia, hao ni malegend ambao wanamiliki mkwanja mrefu. Sasa hawa ni vijana wadogo ambao wamechipukia tu kwenye game. Nadhani kwenye game wao hawana miaka mingi sana kusukuma mziki wa kizazi kipya.
Lakini amshukuru Mungu, akumbuke nani alimfanyisha akapata mambo hayo. Akumbuke nani aliweza kumuelekeza mziki wa Bongo Flava, nani aliweza kumfundisha namna ya kutoa nyimbo za Bongo Flava, nani aliweza kumfundisha kwamba mziki unapatikana fedha kwa mipango ipi, kwa vipi ili upate fedha. Yule asimsahau yule teacher mziki.
Kwa hiyo asisahau alikotoka.
Yaani asisahau alikotoka kabisa, alikoanzia kule. Yaani asije kaleta dharau. Asisahau na asilete dharau.
Tumeona vijana wengi wakifanikiwa wanavimba.
Sasa ndio nasema kwamba Harmonize vimatunda anavyovipata, matunda anayoyapata, mafanikio anayoyapata, vigari anavyovitumia, nyumba anayolala, sawa, hayupo pale alipoanzia. Amrespect, amheshimu yule mtu ambaye alimfundisha mziki wa Bongo Flava. Ukitolewa unapata mafanikio kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mafanikio yake ajue kuna mtu alimuelekeza, Yaani kuna mtu alimfuta machozi, kuna mtu alimfuta uchafu miguuni, uchafu mikononi, Alimfundisha, alimfuta tongo tongo, alimuelekeza namna kuvaa nguo, kuvaa viatu, kuvaa raba, kuvaa jeans, kuvaa t-shirt.
Aliyemfuta machozi. Tongo tongo.
Umeelewa? Asimsahau. Umeelewa? Mimi najua mafanikio yake makubwa kuna mwanzo wa mtu alikokuwa mara ya kwanza. Ndio hayo matunda sasa yanakuja kwa kasi. Yanakuja kwa kasi, kwa sababu sasa hata watu waliokuwa pembeni kama King Kiba, sawa, kina Mario, kina Dully Sykes, wote vichwa vinawauma kwa mafanikio ambayo Harmonize anayo kwa sasa.
Kwa hiyo kuna wasanii wengine wanaumia huko.
Of course kuna wasanii wengine ambao vichwa vinawauma kwa mafanikio ambayo anayo Harmonize.
Dogo tajiri huyo.
Dogo tajiri kaja juzi tu, lakini wewe ishakuwa sasa milionea. Anacheza na gari za milioni 9, milioni 90, milioni 100, milioni 150, anacheza nazo. Sasa mtu wa namna hiyo sio kitu cha kawaida.
Hebu niambie, labda wasanii wa zamani walikwama wapi? Wale wasanii wa zamani, wale wasanii wa zamani wa miaka ile walikwama wapi?
Hakukuwa na biashara ya muziki kama sasa hivi. Sasa hivi tunaona mitandao mingi. Hawa wasanii wa sasa hivi wanategemea kuuza muziki wao kwenye platform. Na ndio maana unaweza ukaachia hata ngoma yake, hata wewe mwenyewe unaweza ukatunga mashairi hapo ukayaachia kwenye platform na ukapata pesa. Lakini zamani wenzetu walikuwa wanategemea watoe nyimbo kali, waende kwa mamu kule wakabane CD waweze kuuza CD. Sasa niambie CD hiyo ilikuwa inauzwa shilingi ngapi?
Na mimi namuombea tu kila laheri, aendelee kupasua tu kama wanamuziki wengine. Kama kina Dick Rose, kina nani Marekani. Si ndugu zake tupo na tunamwangalia kwa macho yote.
Ukiangalia kwa haraka haraka mzee wangu, Harmonize amekuwa ni msanii pekee kutoka Tanzania ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Harmonize ana kitu gani cha ziada ambacho kinamfanya yeye Harmonize afanye vizuri kwenye game?
Aha, sawa, kutegemeana na juhudi zake, harakati zake, jinsi alivyojiweka na yeye mwenyewe anavyotaka atoke kimaisha, ndio maana unamkuta Konde Boy anafanya vizuri katika maeneo ya muziki. Kwa hiyo anajitahidi kutokana na akili yake aliyokuwa nayo au majukumu ambayo ameshajiwekea kwa bwana, mimi nataka niwe msanii wa aina hii au niwe msanii ambayo yani kila mtu anielewe, yani kidunia au nijulikane kidunia kwa mimi ni msanii ambaye naitwa Konde Boy.
Sawa sawa.
Yeah.
Bwana mzee wangu, Harmonize aliondoka pale kwa Diamond Platnumz na maneno yalikuwa mengi sana kwamba Harmonize atapotea kwa sababu ameondoka kwa Diamond Platnumz, lakini Harmonize hajapotea. Tunaona Harmonize anapiga show kali sana mpaka Marekani.
Aha, alikuwa ameshajizatiti kwa kujua kuwa anaondoka hapa, najua anaenda kufanya kitu gani mbele ya safari, kwa sababu unapoondoka sehemu ya aina yoyote anakuwa tayari umeshajiandaa, umejiandaa kwa kila kitu, umejiandaa kupambana na yale ambayo yatakukuta, umejiandaa na kukutana na yale ambayo atakuwa anaongea wanadamu, kwa sababu wanadamu wanaongea mambo mengi, na hata huyo aliyekategemea kuwa hawezi kufika eneo lile au kufika hatua ile, basi unajua yule alikuwa amepotea, kwa sababu Harmonize ni mtu ambaye ana akili zake na anaelewa anachokifanya. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize kuondoka kwa Diamond Platnumz, kijana alijipanga huyu.
Alikuwa tayari kishajipanga na anajua anaelekea wapi na anaenda kufanya nini.
Sasa wengine walisema kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee, kukanyaga nyungu, kuongeza mikoba ili kwamba asiporomoke kwenye game. Wewe unavyoona mzee wangu kwa haraka haraka ni kwamba Harmonize alienda kuwaona wazee, kukanyaga nyungu ili kwamba asiporomoke kwenye game kwa sababu ameondoka kwa Diamond.
Hapana, ni fikira mbaya za wanadamu, kwa sababu kila mwanadamu ana muono wake wa kimaisha na anaangalia nini anachokitegemea kifanye. Unaona? Kwa hiyo wao wanaongea kwa sababu wao hawezi kujua Harmonize alienda kule ni kwao. Hakuna mtu ambaye anasahau mila za kwao. Nani anasahau mila za kwao? Kwa hiyo kila mtu anafanya kile jambo kutokana na mila zake alikozaliwa. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize hajaona wazee ili wamng'alishe nyota
Hapana, hapana, hiyo ni mawazo ya wanadamu tu, lakini yeye hakufanya hivyo. Alienda kama nyumbani kwake na wale wazee kwa baada ya kumpenda ndio akamfanyia waliomfanyia, kwa sababu yale alifanya chumbani alifanya hadharani.
hadharani kabisa.
Basi hamna shida.
Mzee wangu, Harmonize amekuwa na maadui wengi sana. Unavyokuwa unaona Harmonize na maadui wengi sana. Maadui hawa wa Harmonize watamporomosha kweli Harmonize ama tu wanamtikisa tikisa hivi?
Hawataweza kumpromosha na atazidi kupanda juu na juu. Mimi namwambia hata mwenyewe Mondi akae vizuri kabisa kabisa.
Mondi ajipange kwa Harmonize.
Pange vile vile. Asilete adui, yaani afanye kazi na yeye anafanya kazi, ajipange.
Diamond.
Yeah.
Kwa hiyo muda sio mrefu Diamond ataporomoshwa na Harmonize.
Bila shida, bila shida, kwa sababu kila kitu kinaonekana kwenye utendaji wa kazi. Kwa sababu hata unapolima shamba inabidi utegemee kuwa ulime shamba eneo kubwa upate mavuno mengi. Kwa hiyo na yeye lazima awe na juhudi na kazi zake anazofanya ili afanikiwe. Yeah.
Inasemekana kwamba maadui wa Harmonize wanatoka upande wa pili. Ni kweli?
Ni kweli, ni kweli. Wanatoka alikotokea ndio wanakotoka maadui ambao wanampiga vita Harmonize. Yeah.
Wakina Baba Levo.
Wengi sana tu, na wengine wanajificha wako nyuma ya panzia. Yeah.
Watafanikiwa kweli kumshusha Harmonize?
Hawataweza, yani hiyo ni maneno tutabaki kuongea tu, lakini anazidi kupaa juu kwa juu. Yeah.
Sasa mzee wangu, sababu kubwa ya kumkubali Harmonize ni nini?
Namkubali kwanza ni ndugu yangu, namkubali kwanza tumekuwepo wote hapa maskani na ameondokea hapa na mpaka anafika huko, basi ni heri tu kwa sababu ndio mipango ambayo Mungu kishamwezesha afikie hatua kama ile. Yeah.
Harmonize alitokea hapa maeneo haya. Harmonize alitokea hapa. Je, tumeona vijana wengi wanasahau walikotoka na Harmonize alitokea hapa. Ilishawahi kutokea labda Harmonize akaja maeneo haya kwamba kwa sababu alitokea hapa?
Kisha kuja sana hapa, kisha kuja hapa, kisha kuja pale, tukaongea naye, tukasalimiana naye na tukaongea naye.
Sawa bwana mtazamaji, ni kwamba unaweza kuachia comment hapo chini, unazungumziaje mafanikio alionayo mwanamuziki Harmonize? Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye amefanikiwa kweli kweli kwenye muziki wake, japo watu wengi walisema kwamba Harmonize ameondoka upande wa pili, hawezi kufika popote, lakini tunaona kabisa Harmonize anazidi kuweka wazi mafanikio yake kwenye muziki, japo wasanii wengine hawaoneshi ama hawaweki wazi mafanikio yao. Kwa hiyo ukiangalia Harmonize ana ndinga hapo, ndinga za kifahari Harmonize anazimiliki. Itapendeza kama wasanii wengine ama wanamuziki wengine nao wajitokeze waweke wazi mafanikio yao, kwa sababu kama huweki wazi mafanikio yako na ukawaambia watu kwamba wewe ni tajiri, hakuna ambaye anaweza kukuamini. Kwa hiyo kuweka wazi mafanikio ni muhimu ili mambo yaweze kwenda sawa.
Mimi na bilioni 1.
Kwa hiyo unamiliki bilioni 1.
B.
Iko benki hiyo.
Unaelewa vizuri? Nina B, sio mi. B.
Bilioni 1 inapumua tu uko benki tu.
Na mtoto wangu ni.